Ndimu, jaribu kutufafanulia kidogo inakuwaje kuwaje?
Zile unakuta kama una swala lako unataka lifanikiwe, umeenda kuliomba kwenye kiringe.
Mm.
Si kila mtu uchawi wake anajua mwenyewe alikoutoa. Kuna mwingine wa asili, kuna mwingine mtu kaenda kajinunulia uchawi huko, kuna mwingine wa mizimu, umeona. Kwa hiyo pale kupo unaomba jambo lako, kuna masharti unapewa. Kama ni swala lako unataka lifanikiwe, kuna mtu ataka umfunge ili asikudhuru au asikufanyie kibaya, au kama labda ni mtu anakudai
Mm.
kakukalia shingoni, mtu akuelewi, anataka hela yake. Ukimfanyia vile vifungo saba, unakupa unachukua, unaelekezwa,
Mm.
unachukua kanga mpya yenye madoti,
Mhm.
yani ambayo zile kanga za zamani kama unazikumbuka.
Mm.
Kariakoo kuna maduka ya kanga kama zile kabisa, ukimwambia kanga za zamani mtu anazijua, na huwa zinatumika kufanyia tiba.
Mhm. Okay.
Unachukua ile kanga unaifunga mafundo saba.
Mm.
Ile kanga ukishaifunga mafundo saba, unaenda unanunua ndimu zile, achana na ndimu za unga, zile ndimu za tunda zile, unakuwepo na mwenyewe zipo saba.
Mm. Mhm.
Zile sindano zile zenye tobo huku nyuma za kushonea nguo
Mm.
zenyewe unazinunua saba.
Mhm.
Unachukua na ule unga wa baruti,
Unga wa nini?
unga wa baruti,
Mhm.
zile sindano unatoboa kwenye ndimu, wakati muda huo unanenea hivyo, unanenea, umeona,
Mm.
unanenea ile sindano kwamba mie nafunga jambo langu fulani liende hivi, labda namfunga fulani kanikalia rohoni, asikumbuke mie kunidai, aniache mie roho yangu itulie. Huku unatoboa sindano, unatoboa kwenye ndimi ya kwanza, ndimi ya pili unatoboa.
Lakini lakini hiyo dawa ni kwa wale ambao wenye uwezo tu, sio kila mtu kwamba mimi naweza nikafanya hivyo na ikaenda.
Eh? Hapana, wale wenye uwezo, na kuna wataalamu ambao wanaweza wakakufanyia kweli ikawa kweli.
Ah, okay. Maana kuna mtu hapo alikuwa
Na ile yaani hiyo inatumika sana kuzuia mtu anaokuzuru.
Ah, okay. Maana kuna mtu hapo alikuwa ana noti hapo anaandika kanga ndimu ili naye baadaye aanze kufanya vitu vya uchawi. Si unajua tena watu. Mm.
Ehe, sasa ile sio kwa mtu yoyote. Umeona kama vile wewe una jambo lako la harusi, alafu unajua kabisa kuna vizabizabi na kutia swala lisiwe swala, inawezekana. Unajua kuna mtu anagairi harusi siku ya ndoa, ehe, ghafla tu mwanaume mimi simtaki, au mwanamke mimi nimegairi kumuoa, unakuta kashapigwa jina, anachokiongea pale akieleweki.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo sasa watu wanaenda kwa mtaalamu, wanaenda kufunga, kila mtu anataka kuzuru lile jambo lisifanikiwe.
Okay.
Kuna mtu mwingine labda anaenda kujifungua. Unajua kuna watu wana husda, labda wataka wafunge uzazi wake asifanikiwe, kabla ya kwenda kujifungua anafanya ile dawa, anawafunga maadui zote wasimfanyie ubaya.
Mm.
Kwa hiyo mimi basi nikawa nanuia pale, nachoma, nachukua na ule unga wa baruti natia kwenye moto, vinalipuka lipu lipu, vinalipuka lipu lipu. Nipo zangu pale nasubiria sasa mdawa dawa tamila, ile tamila yenyewe ile dawa husika itavofika pale, ndo jambo letu lifanyeje, lifanyike. Muda ukawa umeenda mpaka jioni imefika, wale bado hawajafanyeje, hawajarudi. Ilipofika jioni tena yule akawa vile vile anaendelea kunifanyia tiba nyingine za kupaka, nyingine dawa zinakorogwa kwenye maji, ananiambia wewe kunywa, mie tena nakunywa pale, nimekaa pembeni. Aziza naye yupo huko anaendelea na mwanaye, hana hatima, anapata hofu kwamba mambo ameshakuwa mambo. Muda ukaenda, muda mwingine anakuwepo mambo ushakuwepo umefanya mambo ya ambayo yampendezi Mwenyezi Mungu, lakini mambo akitaka kukufika, imani ya Mungu inakuja,
Mhm. Mm. Namkumbuka Mungu.
unamkumbuka Mungu tena, unaanza kumwomba, unaona tena binadamu mimi kunisaidia hawezi, unaanza kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie tena nisiuliwe. Basi kweli ikafika jioni, imefika jioni pale mapema akasema kwamba anaenda kufanya anaenda msikitini ule muda wa saa 2 ule.
Mm.
Akasema mimi bado naenda msikitini, na nyie kabisa chakula mle, mwemsha kuwepo tayari kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tiba tunakuja kufanya. Sasa tena narudi hapa ndo sasa kanka koge maji, sio nataka nile, sijui nifanyeje. Ah, kila mtu afanya jambo lake. Sasa hizi mimi nikirudi kuna kwa hana tena swala lingine la kufanya, tunaanza utaratibu wa kufanya mtihani wetu.
Ndio.
Mie tena sawa, haina shida kweli. Mimi nikawa niko pale kwa sababu nilikuwepo nina pressure tumboni, kuna korogeka na harisha.
Presha ipo tumboni, yani sina raha, roho yangu haijatulia, nimekaliwa kumoyo, basi hali si hali.
Mhm.
Nika hapo sasa kanambia kula upate nguvu mitihani. Kumbuka kwa nyumbani tumeacha msiba ambao bado unashughulikiwa na Jamhuri ya Muungano. Mtu kauliwa mazingira ya kutatanisha, kuna kesi hapo ya upelelezi mpaka waje watoe kibali cha kuzika, hilo tena jambo lingine halifahamiki. Mie nikajikaza pale nikawa nimekula, Aziza naye yeye fanya ule. Haya, Aziza akawa amekula pale, tunamsubiria sasa yule mwenye jambo lake arudi msikitini tuanze kazi. Punde si punde kweli yule baba akawa amerudi. Arudi kaenda kabadilisha nguo, akavaa nguo zake nyingine, kaja pale kwenye kiringe, swala linaanza. Tumekaa zetu hivi, hatuna a hatuna e. Wale wasaidizi wake nakwambia walitokeza, sio kwamba walikuja anatembea, walitokeza tu kama mizimu vupu vupu pale mbele yetu.
Mm.
Hasa kilichokuwepo cha ajabu, walikuwepo wana nikueleze vipi?
Mm. Hebu nielezee.
Umeona hiki kipindi ambacho ilitokea hii mifuko ya Magufuli ile, unakumbuka ile mifuko ya plastiki mingi ilikuwepo haipo. Sasa unakumbuka kuna mifuko ilikuwepo ya rangi ya bluu inaitwa Rambo,
Ya kizamani.
imeandikwa ya zamani.
Mm.
Hasa wale wakaja wana ile mifuko ya Rambo, kila mmoja akashika mfuko wake wa Rambo. Cha kushangaza yule mzee akaleta sinia, ile sinia la kuweka pilau kwenye shughuli ile ambalo mnakula watu wengi. Yaani wale walivyofika, ule mzee kanyanyuka pale, mimi si nimekalishwa hivi pembeni, mimi ndo nashughulikiwa dawa na wale watu ndo walivyokuwa walitokeza pale, walikuwepo hawa hapo, wale walitokeza. Yule mzee akanyanyuka akaenda akaleta sinia lile sinia la kuweka mapilau kaliweka pale. Sasa wale kwenye rambo wanamimina kama maini, jamani, ni watu mimba zile zinacheza, yani wale watoto, yani kama ni kiumbe kimetoka kuzaliwa, sio muda bado kinalendeka,
Mhm.
yani kina ulenda ulenda kabisa, yani unanielewa eh?
Yaani kama kitu kimetemwa na nyoka hivi ama yai.
Eh, yani kitu bado analendeka lendeka, yani bado analendeka bado vimewekwa pale, vingine yani kimoja kilikuwa kinajigusagusa, kingine hakijigusi. Wale walivyowekwa pale, muda sio muda, walivyowatoa tu baada ya kuweka pale kwenye beseni, wale wasaidizi wakawa wameondoka. Walivyoondoka, mmoja akaja na chetezo, mwingine akaja na dude lipo kama ungo, lakini sio ungo kwa sababu halijajikunja, lenyewe lipo kama ule mkeka wa kufuma ule. Achana na hii mikeka ya plastiki ya sasa hivi, tunakumbuka majamvi.
Mm.
Ngoeleze jamvi sasa, jamvi si unalijua?
Ya, ndio.
Ehe, ikaletwa jamvi sasa. Jamvi linaonekana la makorokoro, alafu kuna kitu kingine kimefunika kani kinyeusi kimefunika lile jamvi kwa juu. Vikafunuliwa, vilivyofunuliwa pale pana mafuvu ya kichwa, pana viungo vya binadamu yani viungo vile yani nikueleze vipi, vitu ambavyo vile vimefukuliwa kwenye makaburi vipo pale. Basi na ile mifupa nakwambia, anafanya dawa pale, mara ile mifupa anatia kwenye kile vile viumbe vilivyowekwa pale, wala vile vichanga vilivyowekwa pale, anaendelea kuongea mambo yake, anaendelea kuongea, anafanya kafara paka mle ndani vumbi lina, yani vumbi lile vumbi la kimbunga lile linatoka ndani, na kati nyumba safi tiles, nyumba pasafi, vioo, lakini pale panatoka panaibuka vumbi, sijui unanielewa?
Mm.
Pamechacharuka, pamechacharuka kweli kweli. Kazi inaendelea, kazi inaendelea, kazi inaendelea, kazi inaendelea. Bado mimi mpaka sasa naanza kusikia kizunguzungu kwa sababu ya ile mimoshi pale, kulikuwa kunachoma choma vitu vingi, yaani palikuwa kwenye machetezo kule huko, sio mahudi huko, sio kama madawa ya kienyeji, yani mle ndani pana moshi, alafu kuna hilo vile vitu vinavyochanganywa pale vinatoa moshi, yani kama umwage mafuta kwenye moto, yani unatoka moshi mweusi, moshi mwingi. Kwa hiyo mimi na nishaanza kukoa koa moshi kama unataka unizidi, bado swala linaendelea kutokea pale, bado watu wanaendelea kufanya lile jaramba. Yule mzee akatuma chombo chenye maji, Aletewe chombo chenye maji, akaletewa beseni. Beseni lile ni beseni kubwa, sio kama beseni la kunawia mikono, beseni kubwa kabisa, beseni kubwa lile kama la kufulia, lakini limewekwa maji madogo kama jagi mbili au tatu.